Kazi kubwa anayoifanya hapa duniani shetani ni kuhakikisha anashindana na kubadilisha mpango wa Mungu aliyouweka juu ya wanadamu. Tukisema shetani tunamaanisha mpinzani au mpingaji dhidi ya Mungu. Kwa hiyo kazi ya shetani ni kupinga chochote kinachoitwa cha Mungu. Kazi ya adui ni kumharibia Mungu. Kwa hiyo watu wote ambao wanaitwa ni watoto wa Mungu au wale wote walioumbwa na Mungu, adui akiwaona anaangalia nifanye nini, niwachanganye changanye au wanaojiita wana wa Mungu ili watoke kwenye ramani. Kwa hiyo adui anajua akikuvuruga wewe, cha kwanza kitakachokuja akilini, Mungu gani huyu? Mungu yuko wapi? Kwa hiyo adui anafanya vita na wana wa Mungu ili kuwabadilishia mpango na makusudi ya Mungu vile walivyotakiwa kuwa, ili watu waje wafarakane na Mungu. Mnanielewa vizuri? Mathayo sura ya 2 mstari wa kwanza na wa pili inatupa kitu. Anasema mamajusi wa mashariki waliona nyota. Hawa mamajusi katika Biblia zingine za Kiingereza wanawaita magicians. Magicians hawa ni wanajimu au wataalamu wa kusoma masuala ya nyota. Sasa hao wataalamu wamegawanyika kwenye makundi mawili. Kuna wanaojua kusoma nyota kwa sababu ya elimu dunia, kusoma sana, kusomea sana asili. Ila kuna wanaosoma nyota za watu kwa kutumia roho za utambuzi, maroho ya kiutambuzi. Haujawahi kukutana na mtu anakwambia nionyeshe kiganja chako, unamuonyesha, akiangalia hii mistari anakwambia wewe ni mtoto wa ngapi, anakwambia kwenu mko wangapi, na wakati mwingine anakwambia matatizo ulionayo. Hana roho ya Mungu, ila ana roho ya utambuzi. Kwa hiyo nataka tuelewane hapa kwamba hawa magicians ni watu ambao walikuwa na maroho ndani yao. Wengine wamesoma, lakini wengine wana roho ndani yao, wanajiita ni wataalamu. Wakiona nyota imepita, imeangaza, wanaelewa hii nyota inamaanisha kitu gani. Wale wazee wa asili zamani, kuna aina ya vimondo vilikuwa vikipita, wanajua kuna kitu kinaenda kutokea. Kitu fulani kikitokea, wanaelewa nini kinaenda kutokea. Sasa nataka ni ujue nini kwamba katika ulimwengu wa roho wa giza wanaweza wakaelewa mtu amekuja amepewa kufanya nini hapa duniani. Unaona, Yesu anakuja duniani hapa, anasema kabla hajaanza kazi watu wameshasoma nyota, inawapa kujua kwamba Yesu Kristo ni mfalme wa Wayahudi, ni mfalme. Na ndio maana unisikilize vizuri, katika ulimwengu wa roho hawajuaji neno mtoto. Katika ulimwengu wa roho wakiangalia mtu wenyewe wanaangaliaga jukumu alilopewa mtu. Mtoto ni matokeo ya kibiolojia, stage za ukuaji, ila rohoni wanaona mtu aliyebeba jukumu. Unasema mtumishi nini? Angalia Herode aliposikia habari za kuzaliwa kwa Yesu, Yesu akiwa mdogo na miaka 2, anaanza kugombana, anaanza kufanya vita na mtoto. Hawezi kukimbia, hawezi kuongea, hawezi kujitetea, ila still ni mtoto. Herode anafanya naye vita. Sikia, Herode hakuwa anafanya vita na Yesu, ila alikuwa anafanya vita na kile alichokibeba. Ndio maana unashangaa, mbona anazaa mtoto bado mdogo, mara mtoto anaugua ovyo, mara mtoto anashikwa na degedege, bado mdogo sana. Rohoni hawaoni mtoto, rohoni wanaona assignment aliyopewa. Wanaona kwamba huyu mtoto akija duniani ndo anaenda kumsaidia mama yake, anaikomboa familia yao na umasikini. Wanajua kabisa rohoni ya kwamba huyu mtoto akisoma ndo anaenda kuwa daktari wa kifamilia. Kwa hiyo wanafanya vita na mtoto akiwa bado mdogo, ili wahakikishe wanabatilisha lile kusudi la Mungu. Na kwa sababu watu wa Mungu hatuwezi kuelewa, tunawachukulia watoto kawaida, kumbe wakati ni watu waliobebeshwa majukumu, ni watu waliobebeshwa baraka. Kuna mtoto unamwangalia ila amebeba baraka ya kifamilia, ndo huyu anakuja.
Kuhakikisha wanafanya vita na wewe kukuzuia usiwe vile ambavyo unatakiwa kuwa. Ndio maana sasa wakijua unatakiwa kuwa mfanyabiashara mkubwa, wanachokifanya watu wa giza, watu wa waganga wa kienyeji, watu wasiokupenda, wanachoanza kufanya ni kuhakikisha wanapigana, wanapingana na wewe usije ukawa vile ambavyo Mungu amepanga uwe. Ndio maana nazungumza kwamba mpango wa Mungu lazima utimie juu yako katika jina la Yesu aliye hai. Mungu anajua kabisa amemleta duniani, anatakiwa awe ni nesi, anatakiwa awe daktari, anatakiwa awe na miradi. Ndivyo anavyotakiwa kuwa. Hakuna shauri la kishetani litakalosimama juu yako katika jina la Yesu aliye hai. Kama unanielewa sema amen. Sema amen. Nimekwambia hivi, rohoni wakishajua ulichobeba, wanachokifanya wanaanza kufanya vita na wewe. Umeona Yesu wameshajua alichokibeba. Si mnanielewa vizuri eh?
Amen.
Yesu ameshajua alichokibeba tayari. Yesu anaelewa alichokuja kufanya duniani. Sasa sikiliza maandiko yanayoendelea. Baada ya kuwa ameshaelewa kwamba amekuja kufanya nini duniani hapa, angalia haya maandiko kadhaa nikuonyeshe. La kwanza, nimekwambia kazi kubwa ya adui ni kuhakikisha anafanya vita, anafanya vita kuwazuia watu wasiwe vile ambavyo sasa Mungu amewapangia wawe. Mungu alitaka uwe na furaha. Kazi ya adui ni kuhakikisha unakuwa na machozi, ni kuhakikisha unakuwa mtu wa vilio, ulie na sio kitu kingine. Nataka ukimbie pale kwenye Zaburi sura ya 2 mstari ule wa kwanza. Umefika pale? Tunaweza kusoma kama umefika? Tusome wote kwa sauti. 1 2 3, ameandikaje? Mbona mataifa wanafanya ghasia na makabila wanafanya ubatili? Ehe. Nataka uone hayo maneno. Wafalme wa dunia wanafanya nini? Wanajipanga. Ehe. Na wakuu wanafanya shauri juu ya nini? Juu ya Bwana na juu. Uone tu. Anasema hivi, kumbukeni Yesu ameshazaliwa tayari kwenye Mathayo, ila huu ni unabii, mtu anaona kitakachotokea. Wameshaelewa rohoni anatakiwa kufanya nini. Yesu amesema atakuja kuwa mfalme. Sasa hapa anasema anaona, mbona mataifa yanafanya ghasia? Wakuu wanajipanga. Wakuu wanajipanga, wanajipanga. Anasema wanafanya shauri pamoja, wanaweka mikakati juu ya Masihi wa Bwana. Nini? Hivi vikao, wanaposema kuweka shauri ni kuweka, watu wanakaa vikao, watu wanakaa chini, wanaweka vikao, wanaandaa mikakati kwamba kuna mtu tumemwona ameletwa duniani, huyu ni mfalme. Sasa atakiwi kuwa mfalme, tunatakiwa tumbadilishe asiwe hivi, tuzuie mpango wa Mungu juu yake. Sasa hapa anasema wakuu wa dunia wanakasa vikao, watu wanakaa chini, wanaanza kuweka mikakati. Wamesha kuona sasa wewe unakuja utakuwa ni mhubiri mkubwa, wanaandaa mikakati sasa ili wakuzuie kwamba anaendaje kuwa mhubiri, atakuwaje mhubiri, itawezekanaje, kwa nini awe mwimbaji? Watu wanakaa vikao sasa, wanakaa vikao kujadili kwamba anatakiwa afei huyu asiye mhubiri. Wameona umeshatangaza uchumba, sasa watu wanakimbia kukaa vikao, tutazuiaje huu mpango, tutazuiaje hii ndoa? Anasema wakuu wanakaa vikao, wakuu wa dunia wamekaa vikao, watu wanakaa chini wanatengeneza mikakati. Ukiangalia Isaya sura ya 8 mstari wa 10 anasema kitu hicho hicho tena. Isaya sura ya 8 mstari wa 10 anasema hivi, fanyeni shauri pamoja nalo litabatilika, semeni neno lakini halitasimama. Nataka uone nini hapo, usifunue tu, nisikilize tu vizuri, unaweza ukaandika hapa. Anasema hivi, fanyeni shauri pamoja nalo litabatilika. Nataka kukuonyesha kwamba kuwa na kitu ulicho nacho ni jambo la kwanza, ila wakati kitu ulichobeba uwe unaelewa kuna ulimwengu mwingine unaendelea, ili kuhakikisha unakupinga na kukuzuia usiwe na matokeo ambayo mbingu zimetaka Uwe nayo. Sasa wanaweza kukupinga, wanaweza wakawa ni ndugu zako au wanaweza wakawa ni marafiki zako, aidha anaweza akawa ni mtu yeyote tu umesoma naye. Sasa huyu mtu akitaka kukupinga, huyu mtu akitaka kukuzuia usiwe vile unavyotakiwa kuwa, anaweza akaamua akaenda kwa mganga wa kienyeji. Akaamua akaenda kwa mganga wa kienyeji, akasema fulani, nimeona akizaa mtoto, mtoto wake atakuwa mzuri sana na atamsaidia, naomba tuhakikishe ile mimba tunaizuia asizaliwe. Fulani tumeona kama akisoma kwao kwenye familia atakuja kuwa msaada, sasa tumzuie. Akiingia tu darasani, wakati mwalimu anafundisha, machozi yaanze kutoka, alafu mwalimu akiondoka, machozi yafutike. Akiingia kwenye mitihani asikie kizunguzungu, akitoka atembee kama kawaida. Rohoni, hii yote ni mipango. Watu wanakaa, wanaweza kukaa na kuweka shauri, wanatengeneza. Ni mfanyabiashara, watu wanaweza kukaa vikao, wanasema huyu tunataka tutengeneze kabla hajapata hela atakuwa na mawazo mazuri ya kibiashara. Akipata hela, akizishika hela tu, badala ya kwenda kufungua duka, badala ya kwenda kufanya vitu vya maana, akishika hela tu ili amepata hela, anatakiwa awaze kwanza akale hizo hela mandazi, atumie kwenye vitu vya ajabu. Ile zinakaribia kuisha, ndio anashtuka, jamani, hivi si nilisema nikipata hela nitanunua, nitafungua duka, nitafanya, mbona zimeisha zote? Maadui wanaweza wakapanga ili kuhakikisha wanakuzuia. Sasa tokea mwanzo ilikuwa hivyo. Yesu anapokuja anakufa msalabani. Kazi ya Yesu kufa msalabani ni kuhakikisha anabatilisha ule uharibifu ambao adui anaufanya kwa wanadamu. Ndio maana mtu yoyote akiwa ndani ya Yesu Kristo anatakiwa apate hii elimu. Akishapata hii elimu, aanze kuhakikisha anajua, aanze kupambania kufanya vita na mtu yoyote yule anayeweza kujaribu kumzuia. Kama kuna mtu anataka akukwamishe kwenye eneo la biashara, unainuka unafanya vita katika jina la Yesu aliye hai. Unainuka unafanya vita, unafanya vita, unafanya vita ili kupambana naye. Unazuia, unabatilisha, unasema chochote ambacho adui amepanga na kibatilisha kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Mnisikilize vizuri. Unaweza ukawa umekaa hapo, ila kuna watu wakawa hawakupendi, kuna watu wanakuwazia mabaya, kuna watu wanakuwazia uharibikiwe, lakini nakwambia kwamba huo sio mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu anataka uzidi katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen kama unanielewa. Sema amen. Sema amen. Nachokipenda katika kuhitimisha, nataka uone kitu hapa na hii uondoke nayo. Isaya 8:10 anasema hivi, fanyeni shauri pamoja nalo litabatilika, semeni neno lakini halitasimama. Hiyo sauti, hiyo mstari wa mwisho anasema hivi, kwa maana Mungu yu pamoja. Sikia, hawezi kuwazuia watu wasikae vikao, wanaweza kukaa. Huwezi kuzuia watu wasiseme, watu wanaweza kusema. Huwezi kuzuia watu wasiende kwa mganga, watu wataenda kwa mganga wa kienyeji. Nataka nikupe siri moja. Mungu amepanga watu tuzidishwe. Mungu amekupangia ufanikiwe. Mungu amekupangia uzae. Mungu amekupangia uzidi. Mungu amekupangia uongezeke. Plan, mpango wa Mungu kwako sio kuona hayo machozi. Na ndio maana Biblia inasema tutakapofika mbinguni, jambo la kwanza litakalofanyika, anasema nao atawafuta machozi. It means what? Mungu hafurahi kuona mtu analia. Ndio maana atafuta machozi. Sitaki kilio, huko nataka kicheko. Muimbe nyimbo zote mnazojua, lakini kisha mnachoka, mnatabasamu, mnakuwa na furaha. Sasa hapa anasema hatuwezi kuzuia watu. Wewe unaogopa kusema, watu wataongea. Nunua gari watasema, tembea miguu watasema, jenga nyumba watasema umepata mkopo, nunua kitenge kizuri wataongea. Huwezi kuzuia watu wasiseme, huwezi kuzuia watu wasifanye mabaya. Watu wanaweza kufanya mabaya kila siku. Unachotakiwa kuhakikisha unafanya wakati watu wanafanya mabaya, wewe hakikisha.
Unakimbia kwenye madhabahu ya Mungu. Anasema fanyeni shauri pamoja, kama ni kwa waganga nendeni, mimi sitawashitaki. Wakati mnaenda kwa waganga, mimi nitaenda kwa Bwana. Anasema fanyeni shauri pamoja, nalo litabatilika, maana Bwana yuko pamoja nami. Mimi ukinisema sawa, mimi ukiniloga sawa, nitakimbia kwenye madhabahu ya Jehova Shama. Utanifanyia mabaya sawa, ila kwa kuwa Bwana yuko pamoja na mimi, linalopangwa halitafanikiwa. Nami natabiri juu yako, lolote ambalo watu wamekupangia linabatilika. Mpango wote wa giza na ubatilisha, na ubatilike kwa jina la Yesu. Simama, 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 simama. Nasema hivi, ninatangaza mpango wote wa wanadamu leo unabatilika. Na kama kuna watu wananielewa, njoo mbele hapa, nisikie vizuri. Tuna ombi moja leo, tutasema kila mpango wa adui juu ya maisha yetu unabadilika kwa jina la Yesu. Utabadilisha. Kama unaugua kila mara, sio mpango wa Mungu. Leo utapokea uzima. Kama biashara haiendi, leo tutabadilisha katika jina la Yesu. Kila mtu ataomba kwa ajili ya kubadilisha. Kila mtu ataomba kwa ajili ya kufanya vita. Nikisema omba, utaomba kuhakikisha unabadilisha kila mpango. Adui anapotaka kuzuia mpango wa mwanadamu hapa duniani, anatumia vibaraka wake, anatumia mawakala wake. Waganga wa kienyeji ni mawakala wa ibilisi kuhakikisha wanazuia mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Wachawi, majini yote yanaingia kwenye kundi moja ili kufanya vita kuzuia. Na watumishi wa Mungu, wainjilisti, wachungaji, maaskofu ni watumishi wa Mungu ili kuhakikisha wanasimama kwenye madhabahu kurekebisha kila uovu na mpango wa ibilisi juu ya maisha ya watu. Nataka tufanye maombi kwa dakika kadhaa kabla tujaanza kuomba. Chochote ambacho adui amekipanga kwenye maisha yako, nataka kwanza ukajiombee wewe. Kama kuna jambo lolote unaona halijakaa sawa, tunataka tufanye vita kwa dakika chache. Tutapiga kila kazi yote ya ibilisi, tutapiga kila mpango wote wa giza uliofanyika juu ya maisha yako, tutapiga kila uharibifu wa adui. Nataka ujiandae mkao wa kuomba, nataka ujiandae mkao wa kuomba, na tunaomba maombi ya fujo. Tunafanya vita kwanza ili kuhakikisha tunasambaratisha, tutaondoa chochote ambacho adui ameweka mbele yako, uzio wote ambao adui ameweka, tutahakikisha tunapangua mpango wote usio wa Mungu juu ya maisha yako, tutahakikisha tunapangua, tutapiga huo mpango, tunabatilisha huo mpango. Hebu funika macho yako, alafu kunja ngumi yako mkono wa kulia. Funika macho yako, kunja ngumi mkono wa kulia. Sema ee Bwana Yesu, sema ee Bwana Yesu, asante kwa neno lako ambalo umenituma kwa ajili yangu. Asante Bwana Yesu kwa sababu unaniwazia mema. Asante Bwana Yesu kwa sababu mpango wako ni mwema juu yangu, lakini adui anashindana na ule mpango ulioweka juu yangu. Hebu sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sijaona watu wanaomba na sijaona userious hapo. Ukiomba najiombea mwenyewe. Sema kwa jina la Yesu, ninabatilisha kila mpango wa adui kwenye maisha yangu. Sema kwa jina la Yesu, nabatilisha kila kazi ya kiganga kwenye maisha yangu. Sema kila uganga, kila uganga unateketea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema kwa moto wa Yesu nateketeza kila uganga, kwa moto wa Yesu nateketeza kila uchawi uliopangwa, uliotegwa kwenye biashara yangu, uliowekwa kwa watoto wangu. Kwa jina la Yesu, sema nateketeza kila uchawi, nateketeza kila uchawi kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu. Sijaona watu wanateketeza, sijaona watu wanateketeza, sijaona watu. Natuma moto kwenye kila kizuizi cha adui, natuma moto, nateketeza kwa moto lao, nateketeza kwa moto lao kwenye biashara, Natuma moto kwenye kila eneo la kazi yako. Ninaagiza moto, ninaagiza moto, ninaagiza moto, ninaagiza moto, ninaagiza moto, ninaagiza moto. Rokosha, rakora, ramamama, yanda robokoya, roboshaka, roboko, yanda.